Pamoja na wale waliopata ujauzito wakiwa shuleni bado wana nafasi ya kujikwamua maishani kupitia masomo kwenye taasisi ya kiufundi. Haya ni kwa mujibu wa washikadau wa elimu katika kaunti ya Bungoma wakizungumza kwenye hafla ya ufadhili wa wanafunzi katika taasisi ya kiufundi iliyoko Kabula, eneo bunge la Bumula, ni kwamba vijana wana nafasi ya kuanza upya kupata elimu ya ujuzi maishani na hata kufanikisha masomo yao hadi kwenye vyuo vikuu kupitia taasisi hizo. Jumla ya vijana 25 walifaidi kutokana na ufadhili huo wa kujiunga na taasisi ya kiufundi ya Kabula.
Tukipata wafadhili ambao watakuja watusimame na sisi, tunaweza kusaidia watu wetu. Na maono ya shule ni kwamba tungependa kujulikana sana sana kwa at least jambo kama moja, funzo moja ambalo litaenda tutengeneze hata tuanze kupata pesa, kujitosheleza wenyewe kupata pesa ili shule iweze kujitosheleza wenyewe hata kama tunapata wafadhili wa kutusaidia. Na hilo ni jambo ambalo tunaomba kwamba tukishirikiana na wafadhili, tukishirikiana na serikali, tukae chini, tusikizane ili labda mwaka moja ama mbili ijayo tukae na Shofco tuwaambie, Shofco, sisi msituletee wanafunzi wa mambo mengi, tuletee labda kwa hili somo tu ambalo tumejulikana nalo, tuwafunzie, tuwatolee wanafunzi ambao wakitoka hapa wakiingia kule nje wanajua kazi.
Ningependa kuambia wazazi nao kuwa wanafunzi wanaokuja katika chuo hiki sio wajinga vile wanaofikiria. Ni wanafunzi wanaokuja kupata ujuzi na maarifa ya kufanya vitu kwa mikono zao, na ninawaomba walete wanafunzi kwa wingi, haswa kuna wale waliowacha kusoma njiani kwa sababu ya kushindwa karo, kuna wale waliozalia nyumbani, ili wakuje tusaidiane nao hapa tuweze kuwakuza na wapate talanta zinazoweza kuwasaidia maishani.